Fungai Munyenza ambaye anaishi Harare, mji mkuu wa Zimbabwe, anasema aligunduliwa na saratani ya matiti mwaka 2017. Munyenza amesema hospitali za umma nchini Zimbabwe hazina vifaa vya kumtibu na kwamba gharama za matibabu katika hospitali binafsi ni za juu sana. Aliamua kutafuta matibabu nchini Afrika Kusini ambako alitibiwa hadi akapona.
Because if I didn't have money, I would be gone. I would be gone.
Kama nisingekuwa na pesa ningekuwa nishafariki kwa sababu gharama za matibabu ni juu sana.
Because the treatment is expensive. So I would say my survival is mostly on my positivity and also on the types of regimes that I received.
Kwa hivyo nipo hai kwa sababu nilikuwa mwenye matumaini na kwa matibabu niliyopewa.
Munyenza anasema kwamba tiba dhidi ya saratani katika hospitali za kibinafsi ni ya gharama ya juu sana kuliko kutafuta matibabu nje ya nchi. Amesema wagonjwa wa saratani wanalazimika kutafuta matibabu nje ya nchi kama hawana pesa za matibabu katika hospitali za kibinafsi. Kwa wagonjwa wasioweza kugharamia matibabu, hawana matumaini kabisa.
And remember, in Zimbabwe, there are only two radiotherapy machines. You know, the two radiotherapy machines, they are all down at the moment.
Kumbuka, Zimbabwe ina mashine mbili pekee za kutibu saratani kwa njia ya miale ya umeme na zote ziliharibika.
One in Bulawayo and one in
Moja ipo katika hospitali ya Bulawayo na nyingine Harare.
Katika taarifa fupi kwa VOA, wizara ya afya ya Zimbabwe imesema kwamba vituo vya kutibu saratani kwa miale vinafanyiwa ukarabati na vitafanya kazi hivi karibuni.
I would like to do more, and we have said that one of the issues.
Waziri wa fedha wa Zimbabwe Mthuli Ncube alianzisha ushuru katika sukari ili kuboresha huduma kwa wagonjwa wa saratani. Kufikia sasa, mapato kutokana na ushuru huo hayajatolewa kwa ajili ya tiba ya saratani. Munyenza anasema kwamba anapanga kusafiri India kwa vipimo zaidi kuhakikisha kwamba hana saratani tena. Hoba Abdi, VOA, Washington.